Ni kwenye mahakama ya Milimani kulikosikizwa kesi hiyo isiyokuwa ya kawaida. Na baada ya kikao hicho, Audrey Mbugua au tumuite Andrew Mbugua hakutaka kusema sana na wanahabari kuhusiana na kesi hiyo inayomhusu, kwa vile inahusiana na swala nyeti la jinsia yake. Kesi inayomhusu Audrey Mbugua haijaanza leo, bali miaka kadhaa iliyopita. Kijana wa miaka 26 ambaye kupitia kwa wakili wake anaitaka mahakama kuagiza Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC kubadilisha jina lake kutoka kwa jina la kiume la Andrew Mbugua hadi kwa la kike la Audrey Mbugua. Kisa na sababu, amebadilika kimaumbile kuhusiana na jinsia yake.
What else?
Yes, come up.
A change of name in the SATs. Nothing else. Why not?
A change of name.
Yeah, it's a change of name.
You want to be called who this time?
I want the documents, my identity documents, to match with it.
Yeah.
That's Audrey Mbugua Ithibu from Andrew Mbugua Ithibu.
Andrew.
Mbugua. Audrey Mbugua from Andrew Mbugua Ithibu.
Audrey
Yeah, just that. Sasa?
Is my name.
Tangu kuzaliwa kwake, Mbugua amekuwa akitambulika kuwa wa jinsia ya kiume licha ya kuwa na homoni za kike za asilimia kubwa. Amekuwa akiendelea kufanyiwa mabadiliko ya kibiolojia ya kumgeuza mwanamke na sasa anasema anajihisi mwanamke kamili. Jaji Weldon Kirui ameagiza Mbugua kutoa stakabadhi zaidi zinazohusu kesi yake kwa muda wa siku 7 na kuagiza Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC kutoa majibu ya kesi hiyo kwa muda wa siku 21.
You can
Kesi hiyo itasikizwa tarehe 6 mwezi Agosti. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.